UN wamkalia kooni Putin kwa kumnyima uhuru wa habari. Umoja wa Mataifa kupitia jopo la wataalamu wake wa habari wamemjia juu Rais wa Urusi Vladimir Putin pamoja na serikali yake kwa vitendo vya kuminya uhuru wa habari, ikiwa ni sambamba na kutoa taarifa zinazotajwa kuwa ni za uongo juu ya mwenendo wa vita baina ya nchi yake na Ukraine. Katika mabadiliko ya sheria ya habari yaliyopitishwa na Uhuru hivi karibuni, inaainisha kifungo cha miaka 15 jela kwa yeyote ambaye atachapisha kwa makusudi taarifa za uongo kuhusu jeshi la nchi hiyo na vita vinavyoendelea. Pia sheria hiyo inaipa Uhuru mamlaka makubwa ya kuminya uhuru na utoaji wa taarifa sahihi hasa zinazohusu vita inayoendelea, ambapo mwanzoni mwa wiki iliyopita ilifunga matumizi ya mtandao wa kijamii wa Facebook pamoja na vyanzo vingine kadhaa vya habari. Hatua hiyo ilisababisha shirika la habari la Uingereza BBC na vyombo vingine vya habari kusitisha kuripoti habari kutoka ndani ya Urusi, japo waliendelea tena kuripoti kwa kutumia lugha ya Kiingereza kutoka katikati ya jiji la Moscow. Taarifa hiyo inaeleza kuwa mtindo unaotumiwa na Urusi kwa sasa wa kutuma taarifa zenye kutia mashaka kuhusu usahihi wake unasababisha idadi kubwa ya watu kutopata taarifa sahihi. Taarifa hiyo imetolewa na wataalamu ambao wameteuliwa na chombo kinachosimamia haki chini ya mwamvuli wa Baraza la Haki za Binadamu la Umoja wa Mataifa. Wataalamu wanaendelea kueleza kuwa sheria inaweka Urusi katika hali ya kutoa taarifa zisizokamilika na zisizotosheleza, kitendo ambacho ni kinyume na sheria za Umoja wa Mataifa juu ya taarifa za mwenendo wa masuala ya kivita. Wataalamu katika jopo hilo Irene Khan, Clement Volle na Mary Lawlor, majukumu yao ni kuripoti juu ya ukiukwaji wa uhuru wa kujieleza pamoja na mazingira yote yanayohusu uvunjifu wa haki za binadamu kwa jumla. Kwa upande wa Urusi, wao wanajitetea kwa kusema taarifa kuhusu kutoa habari zisizo na uhakika ni mbinu chafu zinazotengenezwa na maadui wake wakiwemo Marekani pamoja na nchi za Umoja wa Ulaya ambazo lengo lake ni kuichafua serikali hiyo na kuichonganisha na wananchi wake. Wataalamu wa Umoja Mataifa wanadai wanaangalia uwezekano wa kuundwa kwa tume mpya ya kimataifa ambayo itasimamia baraza la uchunguzi wa masuala ya ukiukwaji wa haki za binadamu ikiwemo uhuru wa kujieleza na uhuru wa vyombo vya habari. Jina langu ni Sanifa Khalifa. Endelea kutufuatilia katika mitandao mbalimbali ya kijamii, Instagram na Facebook. Tunapatikana kwa jina la Global Publishers na Twitter ni Global Habari.
Karibu.
Asante dokta, habari za saizi?
Ni nzuri.
Dokta, nimemleta mume wangu anaumwa sana. Tatizo lake kubwa ni kushindwa kupumua, lakini anachoka, nguvu zinakuwa kama vile zinamwisha. Tunasumbuka dokta. Nimeona nimlete hapa hospitali ili muweze kutusaidia.
Pole sana dadangu. Naomba tuchukue vipimo tujue anasumbuliwa na nini. Pole kwa kusubiri dadangu. Tumempima mgonjwa wetu, tumegundua ana shida kwenye tumbo. Anahitaji kufanyiwa upasuaji.
Upasuaji si mkubwa sana huo baba.
Ndio dada.
NHIF inalipia?
Bila shaka.
Kweli, unapokuwa na kadi ya bima ya afya NHIF unapata zaidi. Matibabu ya kibingwa, check. Upasuaji mkubwa na mdogo, check. Kulazwa, check. Hospitali zote hadi rufaa ya taifa, check. Kuonana na madaktari na huduma nyingine kibao za matibabu. Kwa taarifa zaidi piga simu huduma kwa wateja NHIF, uhakika wa matibabu kwa wote.